Kila mwanadamu katika dunia hii amebarikiwa kipaji ambacho anaweza kukitumia katika mambo mbalimbali, ikiwa kama ni moja ya njia ya kuweza kujipatia kipato ili aweze kusongesha maisha yake. Lakini leo katika chaneli yetu nitakutajia mchungaji mmoja aliyebarikiwa kipaji kingine katika mwili wake, ni kuwa na nguvu ya ajabu inayoweza kunyanyua, kubeba, kuvuta vitu vyenye uzito zaidi. Sasa twende kazi, tumjue mchungaji huyu ni nani. Anaitwa KevinFast. Huyu ni raia wa Canada aliyezaliwa mwaka 1963, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4, na ni mtu aliyelelewa katika mazingira ya dini sana. Lakini Kevin alipofikisha umri wa miaka 12 alianza kutamani sana kufanya mazoezi ya kutunisha misuli na kunyanyua vitu vizito vizito. Lakini ilipofika mwaka 1994 Kevin alianza kujiunga na mashindano ya kuinua vitu vizito, na kwa mara ya kwanza Kevin alijiunga kwenye kikundi kinachoitwa Amateur. Hichi ni kikundi ambacho kinajihusisha na zoezi la unyanyuaji wa vitu vizito. Ndani ya kikundi hicho alikitumikia kwa miaka miwili. Ilipofika mwaka 1996 Kevin alifanikiwa kupata tuzo ya kifahari sana, na tuzo hii alipata kama Strong Man, na hiyo moja kwa moja ilikwenda kwa Kevin. Lakini dunia ilikwenda kumfahamu ilipofika mwaka 1998 baada ya kuingizwa kwenye kitabu cha kuvunja rekodi. Na sababu ya kuvunja rekodi na kuingizwa kwenye kitabu hichi, Kevin aliweza kuvuta lori zito na alilivuta zaidi ya futi 100. Hichi ndicho kitu kilichofanya ulimwengu mzima wamfahamu na kumuingiza kwenye hicho kitabu cha kuvunja rekodi. Lakini kwa mara nyingine aliushangaza ulimwengu alipoweza kuivuta ndege inayotumiwa na wanajeshi kusafirishia maroli, mizinga na ndege ndogo ndogo za kivita. Hili ndilo tukio ambalo liliwashangaza watu wengi zaidi kwa kitendo cha kuivuta ndege hii iliyo na mzigo ndani yake. Ikiwa Kevin anaendelea na kazi yake ya kunyanyua vitu vizito na kutunisha misuli, tabia na mwenendo wa Kevin, hichi ndicho kitu cha kipekee sana kilichowavutia watu na si tabia peke yake. Na hiyo ndio iliyosababisha Kevin kufungua kanisa na kuwa mchungaji, kwa sababu ni mmoja kati ya watu waliolelewa katika mazingira ya kidini. Ila kuanza kazi ya kumtumikia Mungu kwa kufungua kanisa haikumfanya Kevin aache kunyanyua vitu vizito na kutunisha misuli, ila kipato anachokipata kwenye kazi yake ya kunyanyua na kutunisha misuli inakuwa si kwa ajili yake, inakuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza, na hicho ndo kitu cha kipekee sana ambacho kinaendelea kufanya Kevin azungumziwe kila kona. Ikiwa kwa sasa zoezi la kunyanyua vitu vizito kwa Kevin limepungua tofauti na zamani, kwa sababu sasa yuko bize na kazi ya kumtumikia Mungu. Japo miaka ya karibuni Kevin alionekana Krismasi moja akivuta gari huku akiwa amevaa nguo za Father Christmas. Haya ndo maajabu ambayo yatakushangaza yanayomuhusisha mchungaji huyu kutoka nchini Canada ambaye anafahamika kwa jina la KevinFast. Kwa matukio mengi kama haya, usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanapata bahati ya kuhabarishwa mambo mbalimbali kama haya.